Mtazamaji, bila shaka wa Mashushu TV uko tayari kupokea kile ambacho tunakuletea Mashushu TV siku ya leo. Na leo tupo katika tamasha la Young Africa kushuhudia uhamasishaji kuelekea siku ya Yanga Day ambayo wataenda kukutana na Kaizer Chiefs. Lakini pia leo niko na Godi Yanga atuambie, tunaona wapo kwenye usajili bado, lakini dirisha linakaribia kufungwa, lakini tunaona TFF pale Young Africa tunaona wanasema hawajasajili, lakini ile maana hatujui ni kwa nini. Niko na Godi Yanga atuambie yeye anaelewa vipi kuhusiana na ile taarifa iliyotolewa na afisa habari pale TFF. Godi Yanga, mambo vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Salama kabisa, kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko vizuri na afya njema na kazi inaendelea.
Hali yako?
Hali iko bie, hali iko bie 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 sana.
Ehe. Godi Yanga, unaweza ukaniambia msimu unaelekea wa usajili kufungwa, lakini tukiangalia katika takwimu nadhani leo kuna taarifa imekuja Young Africa hawajasajili, lakini tukiona kupitia mitandao ya kijamii mnasajili. Unadhani hiyo ni nini?
Kwanza nitoe elimu kidogo, labda hawakuelewa, lakini sisi tuna plani zetu na uongozi uliokuwepo Young Africans una akili kubwa sana. Siku zilizobaki ni 11 na katika siku 11 ina maana mtu anaweza kusajili muda wowote, mradi ndani ya siku 11 uweze kuingiza majina hata kwa siku ya mwisho una uwezo wa kuingiza majina. Kwa hiyo sisi tunasajili, lakini wakati huo tunamalizana na wachezaji wetu ambao wanaondoka. Umeona hapa thank you bado hazijatoka za wachezaji baadhi ambao position zao unaona kuna watu wanasajiliwa. Kwa hiyo kwa mtu mwenye akili kubwa ya mpira atagundua kibiashara sisi tuna maana kubwa sana. Unaona Young Africans wanaposajili wachezaji, kuna mdhamini wa CRDB Bank. Unaona hizi kadi za CRDB hatuzikati kwa bahati mbaya, tunazikata kwa sababu sisi ni wananchi, tumeunga mkono, tunaunga mkono CRDB na CRDB tuko nao. Yani CRDB ni Yanga na Yanga ni CRDB. Kwa hiyo kama sisi na CRDB tuko pamoja, mchezaji anavyotangazwa na Young Africans ni sponsor by CRDB Bank. Wiki ya Mwananchi ni sponsor by CRDB Bank. Kwa hiyo wale tunawaunga mkono, watu wameweka fedha zao. Kwa hiyo unapowapa wale majina kwamba unaingiza majina moja kwa moja, majina yakishaingia 12 wachezaji wa kigeni, na maana wewe umemaliza kwenye dirisha lako la usajili. Ushawapa watu exclusive kwamba ni fulani na fulani ambao wafanyeje hawapo kwenye watu 12. Na Young Africans hatutaki kuwatoa exclusive kule, sisi tunatoa exclusive kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii ambayo watu wanalipa fedha zao. Kuna watu wamejiunga na application ya Young Africans kupata taarifa kwa wa kwanza wao. Kwa nini taarifa zianze kupatikana kwa TFF? Watu wanatakiwa kwanza wapate taarifa za watu waliosajiliwa kupitia kwenye app za Yanga. Halafu unaenda kupata taarifa tena kwenye vyombo vya Yanga vile kama Instagram, Facebook, Twitter. Watu kula na kujiunga mabando, unaona kama unavyoambiwa mchezaji anasajiliwa saa 6 ya usiku. Watu wanaamka wanaweka bando. Kuna mitandao ya kijamii watu wanapata fedha. Klabu inaingiza fedha pale, ndio unapoona akili kubwa ya kina nani? Akili kubwa ya kina Ally Kamwe, unaona akili kubwa ya huyu unamwona digital wa kwetu ambaye ni huyu digital wa Young Africans ambaye ni nani, kijana wetu, kijana kutoka Kimara ananitoka eti kijana yule anafanya kazi kubwa. Unaona shughuli anayoifanya. Kwa hiyo kinachotokea, Young Africans inapata fedha kupitia zile digital platform za kwetu. Kwa hiyo wao wanachokifanya madunduka, wao hawajui business. Wao ndio maana unaona wanaonekana wamepeleka majina 14 sio 24, tayari ameshaingia majina 24. Hawajui biashara ya soka. Sisi tunafanya kwanza biashara, majina ataingia na wachezaji utawaona wanacheza ligi kuu. Hawa wote unaona kina Skudu uliowaona wamesajiliwa, kina Zizu, kina nani, wote utawaona wanacheza ligi kuu kama kawaida. Watachezaje? Subiri dirisha lifungwe, alafu uambiwe kwamba kuna wachezaji wa Yanga hawajaingia kwenye usajili wa TFF.
Lakini Godi Yanga, mlikuwa mkisubiri sana namba 6, namba 6 ilokuja ndio uliokuwa unatarajia?
Yes, kwa 100% imeingia namba 6. Umeambiwa anakuja waziri wa burudani. Kwa namna ambavyo umemwona Skudu anacheza, haburudishi.
Kiasi chake.
Lile ni balaa, balaa limeingia. Kwa hiyo Watanzania wanajiandaa kupata raha kupitia Skudu. Watu wa Afrika wanajiandaa kupata raha kupitia Skudu. Skudu kacheza Marumo, kacheza Orlando, inawezekana hajaonekana kimataifa vizuri, Kwenye michuano ya kimataifa kupitia hizo timu ambazo wamecheza. Kwa hiyo Waafrika hawakupata zile raha kupitia Skudu. Skudu kaja Dar es Salaam Young Africans ambayo inatarajiwa kucheza fainali tena msimu huu ambao utaanza, tutacheza fainali za CAF. Kwenye hizi hatua za mtoano mpaka tunaingia makundi, kucheza makundi, kuingia robo, nusu, Skudu atawaburudisha Waafrika, ataiburudisha dunia. Kwa hiyo tuliposema tumemleta namba 6 wa kuburudisha, namba ana vitu, ana uwezo wa kutafuta faulo, ana vingi vya kutuletea Young Africans. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga Afrika nzima watapata burudani kupitia Skudu.
Watu wanaamini kwamba huyu Skudu anaweza akawa si mchezaji bora kwa sababu ukiangalia tangu ameanza kucheza timu za huko nje tuseme, kila timu akiwa anatolewa kwa mkopo. Na mara mwisho sasa hivi ametoka kwenye timu yake ambayo imeshuka daraja. Wanadhani kwamba mtakuwa mmepigwa.
Sio watu wa soka labda hawajui vizuri soka lilivyo. Mimi moja kati ya wachezaji ambao nawaheshimu ni wachezaji ambao huwaga wanashukaga daraja, huwa ni wachezaji wazuri. Marumo pamoja na kushuka daraja, umeona wameuza wachezaji wangapi? Chipavilo kaenda Kaizer Chiefs, huyu umemwona kaja kwetu, na wengine baadhi wameenda kwenye vilabu vingine. Ina maana walikuwa na kikosi kizuri, ilitokea na msimu mbaya kwenye klabu yao ndio akashuka daraja. Lakini pamoja na umri wake unaouona, pamoja na hicho ambacho wao wengine wanazungumza, mimi naweza nikakutolea mfano. Kuna mchezaji anaitwa Jamie Vardy, akiwa na miaka 19 mpaka anafikisha miaka 30 alikuwa anacheza vilabu vya kawaida sana. Yaani hakuwahi kuwa na mafanikio mazuri, lakini pale ambapo aliingia Leicester City na timu ikapanda daraja, ndio pale Jamie Vardy akawa mfungaji bora, na pale pale Jamie Vardy akawa bingwa wa ligi kuu ya Uingereza, akawa mchezaji mkubwa kiasi cha kwamba alikuwa anatakiwa na vilabu vikubwa mpaka vilabu vya Arsenal. Jamie Vardy huyu huyu ndio mchezaji ambaye watu walikuwa wanasema ana umri mkubwa ukimnunua sana, lakini baadaye ameonekana lulu. Kwa hiyo hizo ni kauli za watu ambao hawajui boli. Watakuja kumuona Skudu na atawanyanyasa sana kwenye ligi ya nyumbani.
Tumalize na hili. Tukiangalia kwenye tiketi zenu mmeweka kiwango tofauti na tuseme ilivyozoeleka. Mmeweka kiwango cha juu. Ukiangalia hata VIPC mmeweka kuna VIPC ya kwanza na ya pili. Wanasema kitu ambacho kijaitokea. Wanaona mchezaji kama Skudu kweli mnapandisha afu bei mtu anaona kama mchezaji yuko low.
Kitu asichokijua Young Africans ndio timu ambayo kwanza msimu uliopita ndio watu ambao tulikusanya fedha nyingi kwenye gate collection. 2 billions tumezipata kwa sababu ya mashabiki kuingia viwanjani. Hakuna klabu ambayo ina mashabiki wa hadhi hiyo kwenye Afrika Mashariki. Sio tu hapa Tanzania, labda mtaona tunawaonea, hata ukijumlisha na wale wa Mazembe, Kinshasa huko wapi, ujumlishe hizo AS Vita sio nani, hakuna klabu ambayo inaweza ikapata gate collection 2 billions. Na hapo hizo unasema zimeingia kwenye mechi zetu za nyumbani. Kuna mechi za ugenini ambazo tulikuwa tunawapelekea vilabu vingine fedha nyingi zaidi ya hizi ambazo zimeonekana zimeingia Young Africans 2 billions. Kwa hiyo sisi kuingia uwanjani kwa gharama kubwa ni kitu ambacho tumekizoea. Hata mchezo ambao kwa mara ya kwanza tiketi za mzunguko kuuzwa kwa 7,000 kwenye upande wa vilabu tulianza sisi na tulipiga full house kwenye Yanga Day. Kwa hiyo iliongezeka ni shilingi 3,000 kwenye mzunguko, kilichoongezeka kwenye VIPB ni 15,000. Yani no shida. Kama una kadi za CRDB kama mshabiki wa Yanga, mtu mkubwa, kwa nini usikate tiketi kwa gharama kubwa? Unaenda kuangalia wachezaji wakubwa. Ameingia Azizu hapa siku ya jana, saizi yuko kambini hapa mazoezi kwa ajili ya kuja kutugia raha. Kaingia Skudu. Unajua gharama ambazo wachezaji wetu wanapatikana nazo kwenda kusajiliwa ni gharama kubwa. Zile gharama zinarudije? Zinarudi kupitia sisi washabiki. Kwa hiyo tutaenda kwa wingi kama kawaida, na ule uwanja utapiga full house, utaamini. Unaona promo zinapigwa hizi Manzese hapa. Hizi promo ni za kuwaita watu, watu wanakata tiketi na utaamini tiketi za shilingi 500,000 umeona zimeisha, zilizobaki ni za bei rahisi. Kama watu wa 500,000 wamemaliza tiketi zao, sisi wa shilingi 10,000 wa 40,000. Sasa hizi sisi tuna enjoy, tuna Yanga yetu. Kama hizi tiketi kwa gharama wapelekee Madunduka, wataingia wanne kwa sababu hawajai kujaza hata Chamazi.
Godi, umeshikilia shuka?
Shuka hili.
Au nini, ni bendera?
Hili ni shuka.
Shuka la kutandika.
Special kwa ajili ya kutandika home pale. Shemeji yako na wifi yako ameniagiza Kwa hiyo tatandika pale nyumbani siku ya Yanga Day kabla ya mtoko, tutakuwa tumelalia kwanza shuka la wananchi, alafu mambo mengine
Natoa nuksi kwanza.
Kwanza tunalalia shuka la wananchi, hapo ndo tunaenda kwenye siku ya wananchi. Kwa hiyo saizi hadi mashuka tunayo, sisi tunalinga tu. Kitu gani hatuna saizi mtudai? Labda viatu.
Kweli hamna mbambamba?
Tumebakiza labda tujesema toe labda za wananchi tuvae tuwe tukitembea tunaonekana wananchi kweli.
Godi, shukrani sana.
Kila la heri.
Asante.